Kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Nabi ameuambia uongozi wa timu hiyo kuwa hataki kuona wakirudia makosa waliofanya misimu miwili iliyopita kwenye dirisha la usajili kwa kusajili wa nyota wengi wapya na kuacha idadi kubwa ya wachezaji. Kwa msimu miwili iliyopita Yanga imekuwa na kawaida ya kusajili nyota wengi wapya huku pia ikitangaza kuachana na kundi kubwa la wachezaji ambapo kwa misimu iliyopita pekee waliachana na wachezaji 14. Yanga ambao wanakamatia nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi wamedhamiria kuhakikisha wanarudisha utawala wao katika michuano mbalimbali watakayoshiriki msimu ujao, utawala ambao kwa sasa unaonekana kuchukuliwa na wapinzani wao wa jadi Simba Sport Club. Akizungumzia mipango yao ya usajili, ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli alisema kocha mkuu wa kikosi chetu Nabi amesema anafurahishwa na ubora wa kikosi tulichonacho na kuhusiana na maboresho kupitia usajili wa wachezaji wapya. Kocha ametaka uongozi kufanya usajili wa wachezaji watano au sita kwa ajili ya kuongeza nguvu. Kocha Nabi hataki kuona tunaondoa wachezaji wengi kwa mara moja kama ambavyo ilitokea kwa msimu miwili iliyopita. Hivyo tunatarajia kuachana na Nabi, kuachana na baadhi ya wachezaji wakiwamo wanaomaliza mikataba yao ili kutoa nafasi ya nyota wapya ambao watatangazwa. Akizungumza na gazeti la Champions, makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Yanga, mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wa Yanga, Engineer Hersi Said, kuhusu mipango ya usajili alisema, sisi kama GSM tumetenga dau kubwa la usajili wa nyota wapya. Tunataka kutengeneza timu bora si tu kwa mashindano ya ndani bali timu itakavyofanya vizuri na kuweka rekodi kimataifa. Nabi huyo bwana, Yanga wamecharuka ikiwa msimu unaenda kumalizika. Sawa. Bwana, ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe na kutana na notification. Kama bado hujafanya hivyo, na kuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu. Sina la ziada, niseme tu kwa heri.